Yeah, daraja nene lakini waone tunapita hivyo hivyo, yani hatukwami popote au vipi? Naitwa Chance TZD, that's my name. Hapa ni U Trends ya Online TV, lakini pia jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube at Online TV, lakini pia kugusa ile kengele uweze kupata notification ya habari zote ambazo tunakuwekea kupitia Online TV, ndio jambo la msingi zaidi. Lakini pia Instagram tunatumia Online TV, lakini pia Twitter unaweza ukaniandikia pale at Chance TZD na Instagram at Chance TZD. Sasa nataka tugusie kitu kimoja. Nakumbuka mara mwisho nimekutana na Casto Dickson, ilikuwa pale Maisha Club, Manio Maisha Club pale Mwenge. Nilipiga naye story kadhaa kuhusiana na mahusiano yake na Tunda na alinijibu kama ifuatavyo. Imekuwaje kwa Tunda sasa hivi?
Sta kuhusiana na swala la huyo, mimi na maisha yangu kwa na muacha na huru ambayo naishi, kwa hiyo na respect maisha yake.
Au vipi?
Yeah.
Na unamzungumziaje Whozu kwa sababu naamini Whozu ni mwanao au vipi?
Of course ni maisha ambayo yeye ameamua kuishi na mtu ambaye anaishi naye, kwa hiyo sidhani kama ni sahihi zaidi. Unajua kitu kimoja ambacho watu wengi hawajuagi, naomba nikupe kama exclusive. Unapodate na mtu, siku zote mi kwenye principle ya maisha yangu sina desturi ya kumzungumzia vibaya mtu ambaye nilidate naye, sina hiyo desturi. Kama kuna mwandishi wa habari yoyote ana clip yoyote ambayo inaonyesha ama nimezungumza kwamba mimi nimewahi kumzungumzia mwanamke ama mwanamke yoyote nilo date naye, aniletee na mimi nitaomba msamaha kwa Watanzania.
Alisema yeye hayupo kwenye mahusiano tena na Tunda, lakini walikuwa kwenye mahusiano na walikuwa kwenye moves nzuri kipindi hicho ambapo kwenye mahusiano, na alikataa kabisa kwamba yeye hawezi kurudiana na Tunda kwa tabia za Tunda. Sasa sijui kama wewe umeifuatilia hii mpaka mwisho, na kwa kupitia hiyo Tunda ameweza kuthibitisha hilo baada ya kuposti zile screenshots ambazo zinaonyesha message ambazo wanachati na Casto Dickson kwamba still mwamba anaendelea kumsumbua yule mtoto mzuri Tunda. Sasa sijui kama wewe unaweza ukayaona maneno ya Casto alafu ukayafatisha, ama Casto huwa ni tambo tu, lakini akifika kwa mtoto mzuri ama akifika kwenye mapenzi basi huwa analoa kabisa, anakuwa mpole. Sasa alipata nguvu ya kuongea vile, sijui kwa nini. Sasa na zile message ambazo alizituma Tunda kwenye Instagram page yake zikiwa zinaonyesha mambo gani na chat, inaonekana kama Casto Dickson bado anamkubali sana yule mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku ameshindwa kuweka mambo sawa na Tunda, amerelease zile screenshot ama zile chat ambazo alikuwa anachat na Casto Dickson. Sasa sijui nini ambacho kinaendelea kati yao, lakini mimi ninavyojua Casto Dickson bado anampenda sana Tunda, lakini sasa hivi Tunda yuko na Whozu, na sasa hivi ni karibia miezi kama 6 hivi 7 inaenda tangia hapo kwenye mahusiano na Whozu, lakini watu wanasema kwamba na wao wenyewe pia wanasema kwamba ni muda mrefu sana tangia hapo kwenye mahusiano, mpaka kipindi kile Whozu anakuja ananyolewa nywele, wanamkuta ndani kwa Tunda wanaangalia movie na nini, lakini pia Whozu amewahi kuthibitisha hilo kwamba kuna moments akiwa anatoka studio usiku late sana, mida ya saa 8 usiku, saa 9 usiku mara nyingi sana akiwa feel comfortable, afu anamcheki Tunda, "Bwana uko wapi?" Akamwambia niko home na watch movie. Huwa anaenda mara nyingi sana tag yake, wanaenda pale wanatulia usiku, wanaangalia movies, wanalala pale pale, wanapika fresh na nini. Mahusiano yao yako vile tangia kitambo, so back in days, na wao wamethibitisha kwamba waliwahi kukutana wakiwa Moshi kule. Sasa unaweza ukaona ni vitu gani ambavyo unaweza ukavizuia visizuilike. Sasa Casto mzee baba, mzee wa vipensi, inakuwaje sana kwama wapi? Bado unamng'ang'ania mtoto afu baadaye anakuchafulia kwenye Instagram, ama inakuwaje? Ama ndo style ya maisha ambayo umechagua, kiki nyingi Tanzania, ama wasanii wa Bongo kuwa na kiki, sijui ni nini ambacho kipo ndani yao. Lakini mimi ninavyojua sasa hivi na Watanzania wote wanavyojua, wana East Africa ni kwamba Tunda yupo kwenye mahusiano na Whozu na sio Casto Dickson. Casto Dickson ilikuwa back in days kipindi hicho, lakini sasa hivi hawako wote. Sasa endelea kufuatilia page zetu za Online TV, lakini pia page yangu ya Instagram at Chance TZD, uweze kupata update zote ambazo tutakuwa tunakuwekea kupitia mazingira hayo hapo. Vipi U Trends ya Online TV? Bango kubwa daraja nene, tunapita hivyo hivyo bila hata kuvaa miwani.